Wanafunzi tunapiga kofi moja nu. Pa, pa, hivyo tu. Kazi imefanyika, elimu imetolewa, tunakwenda kufikia malengo tuliyojiwekea.
Kazi imefanyika
Kazi
na elimu imetolewa.
imetolewa Mbeya,
Kazi imefanyika
wana Mbeya,
na elimu imetolewa. Tunakwenda kutimiza malengo tuliyojiwekea kwa miaka 10.
malengo miaka 10.
Kazi imefanyika na elimu imetolewa.
Profesa, sifa yake mtu apewe akiwa hai. Profesa, ukisikiliza salamu zote za wajumbe wote, inaonyesha sekta ya fedha ilikuwa inahitaji elimu kwa Watanzania. Mheshimiwa, ukiangalia historia ya huduma za fedha, nilikuwa najaribu kabla ya elimu hii kutolewa kwa miaka 4, hali ilikuwa ni mbaya. Watu walikuwa wanajiua, watu walikuwa wanapelekana polisi, hali ilikuwa mbaya. Profesa, naomba kwa heshima na taadhima tumpatie maua yake kamishna kaka yangu Mwamwaja na naibu kamishna dada yangu Hiza kwa kazi kubwa walioifanya kwa kipindi hiki cha maonyesho ya miaka 4. Naomba tuwapigie makofi mengi. Elimu imetolewa, kazi imefanyika. Dr. Mwamwaja, hongera sana. Dada yangu Hiza, hongera sana. Mheshimiwa, haya ni maonyesho ya 4 tunafanya. Tulianza pale Dar es Salaam, tukaenda kule Mwanza, tukaenda kule Arusha, na sasa tumekuja Mbeya. Ukiangalia tafiti zilizofanywa zinaonyesha watu wanaotumia huduma za fedha kwa usahihi ni 53% tu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hizi asilimia nyingine wanatumia huduma za namna gani? Ndio unasikia hizo kausha damu, mikopo siokuwa na mwelekeo, wanakwenda kusikia taarifa tu, wanakwenda wanaingia. Watu wamepata hasara. Mheshimiwa, watu wameumia. Lakini najaribu kuangalia mpango mkuu wa miaka 10 wa sekta ya fedha 21, 29 mpaka 30 ambao tumejiwekea miaka 10 angalau watu waweze kutumia elimu ya fedha au watumie huduma za fedha angalau ifike kwa 80%. Na mheshimiwa, mimi nakwambia inawezekana, kwa sababu mimi nimekaa hapa kuanzia tarehe 21 na nitakuwa hapa mpaka tarehe 26. Mwitikio na uhitaji wa elimu hii ni mkubwa sana. Taasisi zetu za fedha, taasisi zetu za kibenki, Wizara ya Fedha na wadau wa sekta ya fedha wanafanya kazi kubwa ambayo tunasema wanahitaji wapewe kongole na wapigiwe makofi mengi. Mheshimiwa, tunatumia njia ya sanaa hapa. Wataalamu wetu kwenye mabanda hawalali kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni wanazungumza na wananchi kuhusiana na huduma ya fedha. Na hii mikakati tuliojiwekea kwa miaka 10, na kuambia Mheshimiwa mgeni rasmi, kama maonyesho haya utayabariki, elimu hii inayotolewa na vyombo vya habari, wasanii, maigizo na wataalamu wetu katika sekta ya fedha, tunakwenda kufikia lengo la 80% tuliojiwekea kwamba Watanzania wote waweze kutumia elimu sahihi, waweze kutumia huduma sahihi ya taasisi za fedha. Itoshe tu kusema kwamba kongole, karibu Profesa, kazi imefanyika, elimu imetolewa na tunakwenda kufikia malengo tuliyojiwekea. Che!
Kazi
Kazi imefanyika
Wadau, naomba tufanye mikono hivi tu.
weka mkono hivi,
na elimu imetolewa.
wana Mbeya,
Kazi imefanyika
imefanyika Mbeya, imefanyika.
na elimu imetolewa.
Profesa, Hili naongezea Profesa, hili naongezea, ukiangalia mkanda huu niliovaa unaweza kwamba ukadhani mkanda huu haujatoka Tanzania. Mkanda huu umetengenezwa Tanzania, na nilikuwa nimepewa viatu, bahati mbaya nimevisahau sehemu, sikumbuki ni wapi, kutoka kwa ndugu zetu wa Karanga, ambao ni uwekezaji uliofanywa na magereza na PSSF. Wakasema, mjomba, kwa muonekano wako unahitaji uvae viatu hivi, unahitaji uvae mkanda huu. Mkanda nimebakiwa nao PSSF. Ndugu zangu wa Karanga, asanteni sana kwa kunivalisha viatu, japo sijui nimeviweka wapi, lakini mkanda ninao, na hii ni product za Kitanzania, zipo katika viwanja hivi vya wiki ya huduma za kifedha.
Kazi imefanyika,
Kazi imefanyika
na elimu imetolewa.
Hebu tupunge mkono namna hii tena ya mwisho hiyo.
Kazi imefanyika
Hongera Prof Mwaja.
na elimu
na elimu imetolewa. Tunakwenda kutimiza malengo tuliyojiwekea kwa miaka 10.
malengo miaka 10
Kazi imefanyika
wana Mbeya leo
na elimu imetolewa.
imetolewa.
Kazi imefanyika na elimu imetolewa.
Jamani, makofi mengi kwa Mrisho Mpoto kupitia bendi yake ya Mjomba Bendi. Bahati mbaya sasa Mrisho umepanda hapo, huwezi kuwahi kuchukua maokoto kwa waziri. Bwana, kusikia maokoto. Huyo kumbe ni mwepesi Mrisho bwana.
Kazi imefanyika,
Elimu ya fedha,
elimu imetolewa. Kazi imefanyika, elimu imetolewa. Tunakwenda kutimiza malengo tuliyojiwekea kwa miaka 10.
Bwana
Miaka 10
Kazi imefanyika,
mwenyekiti huyo.
elimu ya fedha,
elimu imetolewa.
Sasa Mrisho studio. Mrisho, kuimarisha muungano, ulizungumza habari ya benki ya watu wa Zanzibar, kuimarisha muungano. Huku umechukua bara huku, nenda na Zanzibar pale, pita, nenda na
bado Zanzibar nenda Zanzibar,
Kazi imefanyika,
bado Zanzibar,
elimu imetolewa. Kazi imefanyika,
wana Zanzibar.
elimu imetolewa.
Asante jamani, makofi mengi. Sema
Mheshimiwa, hii ni benki ya watu, chaguo la watu, na ina tawi hapa Mbeya pale Mafiat.
Mbeya
Ukifika unakwenda unakutana na PBZ ambao wanasema wao wamejiimarisha kwa miaka mingi, ndio maana wameamua kutanuka sasa na kuja bara.
Zaidi ya miaka 50.
Muungano oye!
Oh yeah.
Asante PBZ.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa awamu ya pili ya salamu fupi, nialike mwakilishi wa wakuu wa mikoa jirani ya mkoa huu ambao wanawakilishwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa kule Ruvuma, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kapenjama ndiye anawakilisha. Tumpigie makofi.